Na mazuri na mabaya yake. Kwa yote mimi nimeyapitia, unajua kutoka upinzani tena. Kwa hiyo kwa Dr. Paul Magufuli ni mtu ambaye kwa kweli alikuwa dedicated sana kuhakikisha kwamba nchi yetu ya Tanzania inaboreshwa katika miundombinu. Miundombinu, kwa maana maendeleo ya vitu, alijikita sana kwenye barabara, kuunganisha mikoa na wilaya na hata majimbo. Kwa kweli lami haihitaji kuweka madaraja, amejenga SGR ingawa haijakamilika, lakini najua itakamilika sababu kwenye mpango. Bwawa la umeme la Mwalimu Nyerere natumia trillions za hela, lakini mradi ambao kukamilika utaweza kutatua changamoto ya umeme. Sasa hivi kuna katika sana umeme. Tuna imani ile bwawa likikamilika basi itaenda kuzalisha umeme mwingi sana na kuweza kutatua hii changamoto ya umeme. Lakini pia kupitia mradi wa REA amepeleka umeme vijijini. Kwa kipindi cha miaka 5 walau ameweza kuondoa changamoto ya umeme katika vijiji. Kwa hiyo atakumbukwa katika hiyo la kwenye elimu amegusa, lakini sio sana kwa kipindi chake, na afya na maji. Na alikuwa analalamika sana hata kipindi hichi kwamba amezunguka wakati wa kampeni 2020-25 hii aliyoshinda, amegundua matatizo ya maji ni mengi, ni kwa sababu miradi mingi ya maji ilikuwa inafisadiwa. Lakini pia kwa ameshaanza kusoma, kwa mfano kwa Tarime alipokuja 2017 alituahidi akupatia maji mradi kutoka Ziwa Victoria, nikiwa mbunge wa Tarime mjini pale, ambao zaidi ya bilioni 14, na tayari ikaongezwa kwenye miradi 21 ya miji, na Tarime ndio kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Kwa hiyo tutamkumbuka yeah. Kuna discipline ya makusanyo ya kodi ya Tanzania kwa kuelekezwa kwenye miradi. Na pia aliweza kuleta heshima kwenye utumishi wa umma. Kulikuwa kuna discipline fulani, ingawa kuna baadhi ya tumbua tumbua watu wakawa wafurahia, lakini zilirudisha discipline fulani. Kwa hiyo discipline kwenye utumishi wa umma ulirudi kabisa kabisa kabisa. Unaweza ukaenda ukahudumiwa bila longolongo yoyote ile kulinganisha na zamani. Kwa hiyo atakumbukwa kwangu mimi nitamkumbuka kwa hayo. Yeah. Kama kwa wafanyi kwa woga, kama kwa wafanyi kwa nidhamu ya woga, kama kwa waliona sasa kweli kwa huko nyuma tulikuwa tunaendelea sasa tunaenda discipline hiyo, wameelewa wataendelea. Lakini kama walikuwa wanafanya kwa kumwogopa Mheshimiwa Rais, basi hatutayaona ndani ya muda mfupi. Lakini kwa sababu alikuwa anafanya na mama yetu ambaye sasa hivi ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ni makamu wake, na imani kabisa discipline itaendelea kuwepo, lakini kutakuwepo sasa kufuatwa kwa sheria na katiba ya nchi yetu. Kwa discipline ikiwa nzuri katika utumishi wa umma, na maana hata makusanyo ya kodi yatakuwa bado imara na mazuri. Mazingira ya uwekezaji kwa wafanyabiashara waje kuwekeza bila kusumbuliwa sumbuliwa na hizi bribing na nini, rushwa, yakiwa mazuri, na maana nchi yetu kiuchumi itakuwa zaidi na miradi mingi itaenda kutekelezeka chini ya uongozi wa awamu ya sita ambao ni wa Mama Samia Suluhu Hassan. Mos, na hii nalisema na serikali ilichukue. Ukiniuliza kwa haraka haraka, sasa mimi sikio anatangaza Mama Samia anatangaza kifo cha hayati, nilikuwa bado niko awake, nilikuwa naangalia TV, I was shocked. Kwa kwanza serikali itueleze, rais ni rais wa Tanzania wote. Tumeona Mheshimiwa Jakaya wakati akiwa madarakani aliugua ugonjwa tena wa tezi dume, akaenda Marekani tukatangaziwa, ingawa watu walijoke joke, lakini tutangaziwa. Hayati Baba Taifa Nyerere alivyokuwa ameenda Uingereza na umma tutangaziwa. Ukitangaziwa unaomba, unapiga goti, unasali. Kuna mawili, anaweza akapona au Mwenyezi Mungu akamtoa, lakini tayari taifa na kwa linajua kwamba kiongozi wetu mkuu anaumwa. Kwa hiyo hii shoku ni kwamba mwingine kwanza haamini kwamba hivi ni kweli Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli alifariki, na usiamini. Haikuwa lini? Mbona tunaambiwa kwamba haumwi? Kwa hiyo there is that shock, na lazima unajua msiba with shock lazima, yani lazima. Ndio hata mimi leo nimetoka huko nimekuja mpaka hapa kama ni mwaga Dodoma, lakini bado I still don't believe it. Kwa hiyo, lakini pili, inawezekana kwa kiwango kubwa wananchi wameona na wakaguswa. Tumeona wengine wakitoa testimony. Mtu hawezi kuwa perfect kwa 100%. Dr. Magufuli alikuwa ni binadamu, kuna mapungufu yake na kuna mazuri yake. Kwa mapungufu yake na kwa mazuri yake ndio maana umeona huu, kwa mazuri yake ndio maana umeona huu mwitikio umejitokeza kwa sababu nyingine ya pili. Kwa nafikiri ni hivyo.